Halmashauri ya kitaifa ya kutathmini ubora wa vyeti vya masomo imeandaa warsha ya siku 3 mjini Kisumu kwa wanafunzi wa vyuo vya kiufundi. Mafunzo hayo chini ya mpango wa kufadhili vijana barani Afrika yanalenga kuwapa mafunzo mafundi katika taasisi za kiufundi na za mafunzo anuwai kabla ya kukabidhiwa stakabadhi mwafaka. Wakati huo huo, kesi ya kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa Narok Patrick Ntutu imeanza. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa taarifa za magatuzi.
Katika kaunti ya Narok ambapo kesi ya kupinga kuchaguliwa kwa gavana Patrick Ole Ntutu ilianza vikao vyake hapo jana, aliyekuwa mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta ndiye mlalamishi kwenye kesi hiyo. Anawakilishwa na mawakili Profesa Tom Ojienda na Paul Nyamodi ambao wametaja Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwa mshtakiwa wa kwanza, huku gavana Patrick Ntutu akitajwa kuwa mshtakiwa wa pili. Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha walimu wa shule za sekondari na vyuo Laban Ouko ameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la karatasi za mtihani wa watahiniwa wa mfumo wa umilisi wa CBC. Akiongea wakati wa kikao cha kukusanya maoni ya umma cha jopo kazi la kutathmini mfumo huo, mtetezi wa mageuzi katika sekta ya elimu katika eneo la Nyanza, Profesa Collins Odote, hata hivyo aliwatahadharisha wananchi dhidi ya kukosoa mtaala huo bila kutoa suluhu.
The increased workload means that we need to have more staffing of teachers so that the teachers can prepare well and also motivate the teachers.
Because if all we do is to complain, we will not find a solution. But if we complain and then say, based on the complaint, I would like A, B, and C to happen, then as a working party, our responsibility is to collect your voice and to give meaning to your voice.
Huko Murang'a, jopo lililopewa jukumu la kuchunguza madeni na serikali ya kaunti ya Murang'a limependekeza kulipwa kwa sehemu ya malimbikizi ya madeni ya shilingi milioni 646.9. Akiongea alipokabidhi ripoti hiyo kwa naibu gavana wa Murang'a, naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Caroline Njoroge alipendekeza kuwa malipo hayo yafanywe katika kipindi cha miaka 10 kuanzia mwezi Disemba mwaka huu.
The committee recommends payment of 174 claims, and that amounts to 646 million only. So the difference, which is about 1.580 billion, were found to be wanting at the point of our investigations, and we could not outrightly recommend them for payment until further scrutiny of various material factors.
Huko Laikipia, Gavana Joshua Irungu amefutilia mbali mpango wa kukodisha magari ulioanzishwa na serikali iliyopita. Magari hayo aina ya Toyota Double Cabin Pickup na Prado VXL yalirejeshwa kwa kampuni ya Toyota Kenya baada ya serikali kusema kuwa haingeweza kudumisha mpango huo kutokana na gharama ya juu ya kukodesha magari hayo.
After some perusal of the documents, we found some very opaque agreements that we felt like a government, it was not appropriate for us to continue with the arrangement. So for that reason, the governor decided to terminate the contract with the Toyota Kenya.
Hatimaye, Halmashauri ya kitaifa ya kutathmini ubora wa vyeti vya masomo imeanzisha warsha ya siku 3 mjini Kisumu kwa wanafunzi wa vyuo vya kiufundi. Mafunzo hayo chini ya mpango wa kufadhili vijana barani Afrika yanalenga kuwapa mafunzo mafundi katika taasisi za kiufundi na za mafunzo unuwai kabla ya kukabidhiwa stakabadhi mwafaka.
For us to roll out a system that will then enable these people to go to a nearby institution where they will then be assessed and certified and given a certificate.
Trevor Ngendo, Kurunzi Mashinani.